Hali ya sintofahamu imeibuka kuhusu mauaji ya washukiwa watano wa uhalifu huko Bombolulu mjini Mombasa. Familia mbili zimejitokeza kudai kuwa marehemu hawakuwa na rekodi ya uhalifu, huku wakisisitiza baadhi yao walikuwa wamekamatwa siku 10 kabla ya kuuawa na polisi.
Siku mbili baada ya maafisa hao waliovalia magwanda maalum na vifaa vya kujikinga kuwapiga risasi hadi kufa washukiwa watano wa uhalifu, hali ya sintofahamu kuhusu wawili kati ya watano waliouawa imeibuka. Familia za jamaa hao zinadai kuwa mnamo tarehe 17 mwezi huu jamaa zao walikamatwa kutoka nyumbani kwao na maafisa wa polisi na kusalia na kibarua cha kuwatafuta wasiwapate.
Nikaenda nikaandikisha, akaniambia nipeleke picha, nikapeleka. Nikakaa hapo ni tukienda kila siku kumuulizia, anatuambia anachunguza, ako na number plate za zile gari, anaendelea kufuatilia. Nikaenda Nyali, nikamuulizia, nikamkosa, nikaenda Bamburi nikamkosa, nikaenda Shimo la Tewa nikamkosa.
Sasa hapo ndio sasa nikachanganyikiwa. Since 10 days, where was my brother? 10 days na alishikwa. Where was he? Until akuje akufe asemekane ati kulikuwa na shootout.
Kulingana na OCPD wa Nyali Daniel Munasaba, waliouawa wamekuwa wakiwindwa kwa muda. Anasema walifumaniwa katika nyumba hii wakiwa na bunduki aina AK47 inayoaminika kumuua mhudumu wa duka la M-Pesa kisiwani Mombasa miezi kadhaa iliyopita, risasi 33, simu 7, panga na visu.
Kwa pia kwa mission tu ya kufanya uhalifu, sababu ile time tulikuja askari walikuja kujificha hapa, they were moving out, walikuwa na pikipiki.
Kuna mkutano inakubaliwa hapa, tunasikizana? Haya, mtoke sasa mwende. Hakuna mkutano inakubaliwa hapa saa hizi. Na mkikosa kutoka, serikali itatoa nyinyi na nguvu.
Walinda usalama walitibua kikao cha leo kati ya waandishi wa habari, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na waathiriwa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.